Habari. Kwenye video hii ya leo nitazungumzia kuhusiana na changamoto ya meno. Kama wewe unasumbuliwa na meno na kuomba uangalie video hii. Ni dakika 3 tu ambazo ukiangalia nimeweka njia ya asili hapa ambayo ukitumia basi hata kama jino lako linakusumbua kwa kiasi gani, au hata kama meno yako umekuwa na shida ya meno kwa kipindi kirefu, basi ukiweza kufuatilia kwa makini njia hii ambayo naielezea kwenye video hii, basi unaweza kukaa kwa amani kabisa na meno yasiwe changamoto yako tena, shida ya meno ikawa imeisha kabisa. Mimi naitwa Dr. Beni, na kama haujajiunga na chaneli hii na kuomba tafadhali fanya jambo la kiungwana, bonyeza hiyo button ya subscribe ili uweze kujiunga nasi tuweze kwenda pamoja na mafundisho haya. Basi kwa kwanza kabisa, kama unahitaji kutibu changamoto ya meno, umekuwa na meno yanakusumbua kwa kipindi kirefu, unahitaji vitu viwili peke yake. Kitu cha kwanza ambacho unakihitaji ni kitu ambacho kinaitwa ndulele. Kama ushawahi kusikia, zinaonekana kwenye picha hapo. Hizo ndio ndulele. Kwa Kiingereza hizi zinaitwa Sodom Apple. Ndio kitu cha kwanza ambacho unakihitaji kwa hii tiba ambayo tunaenda kuiandaa, tiba ya kuweza kutibu jino. Na kitu cha pili ambacho unahitaji ni kipande cha mti wa muembe. Nenda pale, kata tu kile kipande cha mti wa muembe, na hapo utakuwa uko tayari sasa kuweza kutengeneza hii dawa ambayo tunaiandaa. Kwa utakachokifanya ni kwamba chukua zile ndulele zako, vipande kadhaa vya zile ndulele, kata katikati na uweze kutoa ule mchanganyiko wake ambao unakuwa ni yale majimaji pamoja na mbegu. Chukua vile, alafu uweze kuweka kwenye kisufuria au kwenye kitu chochote ambacho unaweza baadaye ukatumia kuchemsha kidogo. Kwa ukishakuwa na huu mchanganyiko wa hizi ndulele kwenye sufuria, hatua inayofuatia ni kwamba unachemsha, unaweka kwenye sufuria alafu unachemsha kwa moto wa mbali. Hatutaki kupika au kuvichemsha sana hivi vitu. Unachohitaji tu ni kwamba vipate tu ule uvuguvugu, vipate tu ule moto kwa mbali. Ukishafanya hivyo, chukua kile kipande. Hatua ya tatu, chukua kile kipande cha mti wa muembe ambao umeshauandaa, alafu kuwa kama unang'ata upande mmoja. Kwa wale ndugu zangu ambao walishatumia miswaki ya mti, miswaki ya miti kipindi tuko watoto tulikuwa tunafanya, basi hautapata shida kunielewa. Unachukua kile kipande cha mti unaking'ata upande mmoja kutengeneza ile softness, ulaini kwenye ile ncha ya mwisho ya kile kipande cha mti. Ukishatengeneza ule ulaini sasa, unachokifanya unakuwa unachovya kwenye ule mchanganyiko wa zile ndulele, alafu unakuwa kama unapiga mswaki kwenye ile sehemu ambayo pengine ina wadudu, unajua kwamba imeshashambuliwa na wadudu au inauma au ina shida. Kwa kufanya namna hiyo, na ukifanya hivi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa walau siku 5, utaona kabisa kwamba utakuwa umetibu na hautakuja tena kuwa na tatizo la meno. Labda kama ukishindwa kutunza afya ya kinywa chako, na hiyo inaweza ikapelekea hawa wadudu kuzaliana tena na kuweza kusababisha hiyo shida ikaanza upya. Kwa hiyo ukiweza kufanya namna hiyo, rafiki yangu, na kuhakikisha kwamba utakuwa umetibu shida ya jino lako. Kama jino lako lilikuwa linauma, utaona yale maumivu yatapotea na jino lako litakuwa liko vizuri kabisa. Na kama hawa wadudu walikuwa wameshasababisha shimo, wameshatoboa lile jino lako, kumeshatengenezeka shimo pale, ushauri wangu ni kwamba usiache hivyo hivyo, kwa sababu ukiacha hivyo ni kwamba hawa wadudu watazaliana tena upya, watazaliana upya na wataingia tena. Kwa kama kuna shimo ambalo lishatengenezeka, ushauri wangu ni kwamba nenda hospitali lizibwe lile shimo ambalo lishatengenezeka, Na hapo utaishi vizuri kwa amani kwa kipindi kirefu kabisa bila shida yoyote. Naitwa Dr. Beni, naamini kwamba kuna kitu ambacho umejifunza. Kama sio wewe ambaye una changamoto hiyo, mtumie hata ndugu yako, anaweza inaweza ikamsaidia na ukawa umefanya jambo la kiungwana. Usisahau kubonyeza button ya subscribe. Naitwa Dr. Beni, asante.